Unapozungumzia matendo ya huruma huwezi kumsahau Mtakatifu Sirili, askofu wa Yerusalemu. Aliongoza kanisa katika kipindi cha mapokeo ya Kikristo wakati wa changamoto kubwa za kisiasa na kidini. Akiwa askofu wakati ambapo amani ilitoweka kabisa, alifanikiwa kuwaweka Wakristo pamoja na kuhimiza umoja katika kanisa. Alijulikana kwa mafundisho yake kuhusu imani ya Kikristo na alikuwa na mchango mkubwa katika maandalizi ya Mtaguso wa Nisea. Moja kati ya matendo yake ya huruma ni pale alipouza mali za kanisa ili kukusanya fedha za kuwasaidia maskini na wahanga wa machafuko ya kidini na kisiasa. Aliandika maandiko mengi ikiwa ni pamoja na mafundisho ya katekisimu ambayo ni mfululizo wa mafundisho ya Kikristo kwa waumini wapya. Mtakatifu Sirili amepewa heshima ya mwalimu wa kanisa kwani mafundisho yake mpaka sasa yanaendelea kuwa faida kubwa kwa wafuasi wa Kristo.